Ikiwa ni siku moja imepita tangia taasisi ya Tulia Trust inayomilikiwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kutoa msaada wa magunia 6 ya mkaa pamoja na fedha taslimu 150,000 kwa Salome Msomba, mkazi wa Ilemi mkoani Mbeya, ambaye ni mlemavu wa viungo, kwa lengo la kumsaidia kuendesha biashara zake. Leo tena taasisi hiyo ikiongozwa na meneja wake Jacqueline Boaz imefika nyumbani kwa Salome na kutoa msaada wa nguo kwa ajili ya familia yake, akiwemo mume wake pamoja na mtoto wao Emmanuel. Na hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha walionayo kwa sasa. Kutokea Mbeya, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Kweli kwamba leo tumerudi tena baada ya kuja jana kuleta mkaa na kiasi fulani cha fedha ambacho tuliwaambia kingeweza kuwasaidia mtoto kwa ajili ya maziwa. Leo tumerudi kwa ajili ya kuleta nguo. Tumeleta nguo za mtoto, mama na baba mwenyewe pia. Kwa sababu jana tulivyofika kwa kweli tuliguswa na hali ya mazingira ya hapa na wao wenyewe. Kwa sababu hatukuwahi kufika na jana ndio ilikuwa siku ya kwanza. Jana tulikuwa tumekuja kwa lengo maalum la kuleta huo mkaa na hicho kiasi cha fedha. Ila baada ya kukutana na yale mazingira na hali tuliyomwona nayo mtoto, kiukweli tuliguswa kwa namna ya tofauti. Tukasema hapana, lazima tuende tukatafute na nguo tulete. Tumeleta masweta mengi kwa ajili ya baridi na nguo zingine kwa ajili ya mtoto, na baba naye amejipatia kiasi fulani cha nguo na mama pia. Ndio maana leo Tulia Trust tuko hapa tena. Kiukweli katika jamii yetu tumezungukwa na watu wengi wa tofauti, wenye mazingira mengi tofauti tofauti. Hata uwezo wetu wa kuishi, tunaishi katika misingi tofauti tofauti, na namna kila mtu anavyoyakabili maisha yake ni kwa namna ya tofauti. Kweli kuna wahitaji, hata mimi naweza kusema ni muhitaji, ila tunazidiana kwenye uhitaji. Sasa wale ambao wametuzidi kwenye uhitaji kwamba wanahitaji vitu vingi kwa wakati mmoja au kwa mahitaji maalum, naomba kama jamii tujitokeze kuwasaidia. Ndugu yetu Salome na Timothy ambao wanaishi hapa, wao wana majirani pia. Tulitamani majirani hao wao wanajitokeza kila mara kuja kuwaona, kuwasalimia, kuwasaidia chochote ambacho wanaweza kuwasaidia. Tusiseme tu watu wa mbali tutakuja. Sisi tulikuwa tuwafahamu, jana ndo tumewafahamu kwa mara ya kwanza, lakini naweza nikawaahidi kwamba tutakuwa tunakuja kuwaona. Hata kama tuleti kitu, ila kuja kumuona mtu pia inatia moyo. Tutakuwa tunakuja na jamii nyingine pia ijitokeze kiukweli, hasa majirani wanaoishi eneo hili. Kwa sababu jana wengi walikuwa hapa, lakini wengi wanaonekana kushangaa. Wengi hawafahamu nini kinachoendelea kwa karibu sana, kwa sababu wanapita, wanaondoka, wanapita, wanaondoka. Na waomba majirani wa eneo hili, kwa sababu wanawatambua hawa ndugu zetu, wao wanakuja kuwasaidia. Huyu mama hawezi kufanya kazi yoyote, japo hata kumchotea maji, kusaidia kufagia au kuongea naye tu, anakuwa anamfariji na kumtia moyo, atajisikia vizuri katika ulimwengu huu. Hata sisi wengine ambao tuko mbali na wakaribisha jamii yote tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Hata kama uko mbali kiasi gani, walitoa namba zao za simu, naomba tuwapigie, tuwafariji, tuwatie moyo. Hata kama tuna chochote tuweze kuwapa, watafarijika katika hilo, wasijione kama wako peke yao au wameachwa katika hali ya upweke.
Kiukweli napenda kushukuru kwa sababu jana nilishindwa kushukuru. Zaidi sana sina mengi ya kuongea, zaidi ya kusema asante, pia na Mungu awabariki sana. Sina mengi zaidi yani ya kuongea, nashindwa niseme nini.
Asante. Naitwa Timotheo Richard Mwazembe. Nashukuru sana kwa kuwa Tulia Trust wamerudi siku ya leo, ambapo ni mara ya pili tangu jana walipotoa vile vitu viwili, ambapo ni fedha kidogo kiasi pamoja na mkaa. Leo kwa nguo walizozitoa katika familia yetu, mimi, mwanangu pamoja na mke wangu, kwa kweli wametuona mbali. Tunashukuru kwa hili na wabarikiwe zaidi na zaidi. Pia msiache kututembelea wakati wote, muwe bega nasi siku zote. Asante.